Moja kwa moja ni kwamba programu ya Linda Mama imekuwa tegemeo kwa wanawake ambao hawawezi kumudu huduma za uzazi. Zaidi ya kina mama milioni 1.2 hunufaika kila mwaka tangu kuzinduliwa mwaka 2013. Lakini akina mama wana wasiwasi na pia wanashangaa ikiwa faida sawa na za Linda Mama zitaendelea katika mpango huu mpya wa SHA. Hata hivyo, serikali imewahakikishia kina mama kwamba programu ya Linda Mama bado itaendelea katika mpango huu mpya.
Margaret Auma anaishi mtaani Kibra jijini Nairobi ni mama wa watoto watatu. Auma amekuwa mnufaika wa mpango wa Linda Mama. Alijiunga na mpango huo miaka 5 iliyopita alipokuwa anatarajia mtoto wake wa kwanza.
The first pregnancy and ones, I was assisted by the Linda Mama program. The services were quite good. They cater for the antenatal care and also postnatal.
Auma anasema alipokuwa anatarajia pacha mwaka wa 2022 alipata matatizo.
Pregnancy, the twins. After delivery, I had some difficulties. My pressure was quite high and I had to be referred to Mbagathi from level 3. And so if I had no access to Linda Mama services, maybe I wouldn't be able to afford the treatment that I received there. So Linda Mama really helped me there because I was admitted for 2 days until the pressure was stabilized.
Mama huyu anatarajia mtoto wake wa nne, ana ujauzito wa miezi 7. Mama huyu ana wasiwasi kwa sababu bado hajajisajili na mpango mpya wa SHA.
I really don't have information about SHA. Yeah, I've just been hearing some advertisement about it, but I still do not know exactly what it's all about.
Praise Adhiambo, mkaazi mwingine wa Kibra, ana ujauzito wa miezi 6. Adhiambo ambaye anatarajia mtoto wake wa kwanza alijiunga na programu ya Linda Mama mapema mwaka huu. Hata hivyo, ana wasiwasi kuhusu mabadiliko anayoyasikia katika mpango wa SHA ambayo haelewi fika ikiwa manufaa sawa yataendelea. Bado hajajisajili na SHA, hajui jinsi ya kujishughulikia.
Kitu na ambaye natarajia na hii Linda Mama wakati wa kujifungua itanisaidia, sitakuwa na kulipa chochote juu sahii economy ni iko high sana.
Hili ni shida ambayo kina mama wengi ambao ni wanufaika wa Linda Mama wako nayo. Mpango wa Linda Mama ulizinduliwa mwaka wa 2013 chini ya serikali ya Jubilee ya Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto. Mpango huo unatoa kifurushi cha huduma za msingi za afya zinazopaswa kufikiwa na akina mama na watoto wao wachanga kwa kutoa huduma za uzazi bila malipo katika vituo vya afya vya umma. Nafisa Mohamed ni mhamasishaji wa afya ya jamii huko Kibra, anasema mpango huo umewasaidia wanawake wengi katika makazi yasiyo rasmi. Hata hivyo, Wizara ya Afya inasisitiza kwa programu ya Linda Mama itaunganishwa katika bima ya afya ya jamii. Itakuwa ni programu kama ilivyokuwa kusaidia kina mama na watoto, lakini kimsingi walengwa wana maswali.
County government ya Nairobi watu empower so that we can empower the women wale wajawazito na waregister. Unajua mtu akiwa na knowledge na akijua ni ina faida gani kwake, atakuwa nini kwa haraka, atajiregister kwa haraka. Lakini kama hauna knowledge yoyote, you can't register.
Kifurushi hiki kitashughulikia utunzaji wa ujauzito, kuzaa kwa kawaida, kwa upasuaji na utunzaji wa watoto wachanga, na kwa usawa ikiwa kuna shida bado kutashughulikiwa. Marejesho kwa vituo vya afya yatakaribia shilingi 11,000 kwa kujifungua kawaida. Hii imerekebishwa zaidi kutoka mpango wa awali ambao ulilipia shilingi 4,000. Malipo ya upasuaji yatakuwa shilingi 32,000 ambayo inajumuisha kukaa hospitalini kwa siku 3. Hii inawakilisha ongezeko kubwa kutoka kwa malipo ya awali ya shilingi 17,500. Kufikia sasa kina mama milioni 1.2 wamenufaika kila mwaka tangu kuzinduliwa. Moja ya faida kuu za SHIF ni utunzaji wa uzazi, lakini ni lazima mtu awe mwanachama aliyesajiliwa. Rose Wangui, NTV.